Haya majina ya nyota kadhaa wa klabu ya Yanga ambayo yanatajwa tayari yameanza kuandikwa kwa wino mwekundu. Panga zito linakuja kupitishwa klabuni hapo. Je, wanastahili kuondolewa ndani ya Yanga au bado kuna wengine ambao wanastahili kuvaa jezi ya njano na kijani kuelekea msimu ujao? Tuko na listi hapa tayari imetufikia. Mimi Alois Sagara pamoja na Florence Renatus tutakuja tukupitishe na kuwagusia baadhi yao. Je, wapi ambao kiukweli hawastahili hata kidogo kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga? Taarifa njema zaidi inatoka Yasi wakishirikiana na Data Sports, wanakuletea ruta safi, ruta zenye kasi ya 5G, ruta ambazo zinakuwezesha kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja, wote wakaweza kuenjoy internet isiyokuwa na mkwamo wala shida yoyote. Unaipata ruta hiyo kwa shilingi 250,000 na ukinunua unalipia kifurushi kuanzia 70,000 na kuendelea. Ziko package mbalimbali bwana, kulingana na matumizi yako. Si unajua kwenye matumizi tena ya internet kuna matumizi, watu na matumizi makubwa, wapo wenye matumizi ya kawaida na wapo wale wenye matumizi ya kati hapo. Kwa hiyo wote package ziko hapo kwa ajili yenu. Nambari za simu zinapita hapo chini, wapigie au njoo hapo ofisini kwetu hapa tulipo sisi Ubungo External, ambako tunapatikana Data Sports, tukaweze kukukabidhi ruta yako safi kutoka Yasi uende ukaenjoy internet ya uhakika zaidi. Florence Lenatus, ligi inaelekea tamati kama ilivyo kawaida, tetesi tayari zimeanza na kuna baadhi ya wachezaji ukitazama kwenye vilabu mbalimbali unaona kabisa huyu sidhani kama msimu ujao atakuwepo. Kilichotuketisha mimi na wewe hapa ni kuiangazia klabu ya Yanga na baadhi ya nyota ambao mashabiki wao ukiwasikiliza wanachama, unajua wanasema shabiki wakisema bwana huyu hachangii chochote. Sasa kuna yule mwanachama ambaye anamiliki kadi halali na anailipia, sijui unasema ni mwanachama hai. Ukiwasikiliza hao wote, kuna baadhi ya majina ambayo wameanza kuyataja na wanaona kama vile msimu ujao hawastahili kuwepo ndani ya Yanga.
Hujayataja lakini.
Ndo nitegemea labda unataka utie neno kuhusiana na maoni ya wadau kutoka ndani ya klabu ya Yanga.
Nimekuwahi. Hapana. Hapana. Hebu tuyataje kwanza.
Sasa majina hayo, listi ambayo nimeiona, majina ambayo yanatajwa kwa wingi zaidi, kwanza kabisa ni Buba Jammeh. Buba Jammeh jina lake limetajwa na mashabiki wengi kwamba huyu hatuoni kama anastahili kuvaa jezi ya klabu ya Yanga. Jina jingine ambalo limetajwa ni Frank Assinki, lakini pia kwenye orodha yuko Laurindo Dirson Maria Depu pia ametajwa hapo. Wapo ambao wanamtaja pia Damaro, japo huyu yeye sio wa kigeni, lakini pia amekuwa akitajwa. Ukija tena wanamtaja wengine Shadrack Sakaboka, sijui unaelewa. Ukienda mbali kuna watu pia bado wanaona Prince Dube ni kama vile hatoshi, zile nafasi ambazo anazipata anazipoteza, wanamuona sio mtu ambaye ni sahihi zaidi kuendelea kuvaa jezi ya njano na kijani. Pengine Florence hapa mimi nataka tuachane na hawa wengine wote. Mimi namchukua Prince Dube, namchukua Depu kwenye safu ya ushambuliaji, maana ni eneo ambalo ndani ya Yanga kwa nyakati tofauti limekuwa na maingizo tofauti tofauti na mengine yameshindwa kufanya kazi mpaka huyu Dube. Mimi naona Dube at least baada ya kuondoka kwa Fiston Mayele, Dube ni mtu ambaye at least anafanya kile kitu tunasema walau nusu yalichokuwa anakifanya Fiston Mayele, kwa sababu msimu wake wa kwanza Dube akiwa na Yanga anafunga mabao 13, anatoa assist 8, mchango wa mabao 21, sio kitu kibaya. Na hadi sasa tunavyozungumza ndani ya Yanga ana mabao yake 9, ana assist zake 3 kama sio 2 hapo, mchango wa mabao 11 hadi 12 hadi hivi sasa. Kwa nini Depu anatajwa Florence? Ni kitu gani ambacho kimemfelisha ndani ya klabu ya Yanga? Au kwanza tuanze kuangalia tofauti zao alafu ndio tuje kwa Depu. Tofauti ya Depu na Dube.
Dube ni mmoja ya mchezaji ambaye anapendwa sana na mashabiki wa Yanga.
Ana nyota ya kupendwa. Sio Yanga tu, tangu akiwa Azam huko watu wanampenda.
Yeah. Tangu akiwa Azam, yani hizi timu mbili kubwa zilikuwa zinampenda sana Dube.
Yes.
Pacome Zouzoua ni mmoja pia ya mchezaji huyo, yani ambaye anapendwa. Yani unajua haijalishi yuko vizuri lakini yani ni yupo mioyoni mwa mashabiki wa Young Africans.
Vipenzi vya mashabiki hao. Yes.
Hata Djigui Diarra pia the same, licha ile tukio lililotokea, lakini bado ni mchezaji ambaye yani moyoni wa watu Anapendwa.
Yeah.
Unajua Atola kwa siao ndio.
Atola kwa siao.
Unajua ni kumpenda, yani kupenda kitu hivi. Kuna muda huwa kinasababisha yale madhaifu ya kile kitu unakuwa uyaoni. Sio, unaelewa?
Yeah.
Yani wewe you are just there for a love. Na siku zote tunasema mapenzi ya kweli ni yale ambayo hayana sababu ya kupenda. Yaani unajua mimi nikisema nampenda fulani, nikikuuliza kwa nini unanipenda, utakiwa uniambie mimi sijui kwa nini nampenda, ila nampenda.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho kipo naturally tu, lakini hauelewi kwa nini kinakuwa hivyo.
Yes, yeah. Kinatokea.
Kwa hiyo hata kwa Dube ukiuliza mashabiki wa Yanga kwa nini wanampenda Dube, wanaweza wakashindwa wakakwambia labda anafunga wapi?
Yeah.
Mbona kuna nafasi anakosa? Bado mnaendelea kumpenda.
Yes.
Kwa hiyo kuna namna ukiwauliza unaweza ukakosa majibu ya moja kwa moja kwamba kwa nini wanampenda sana Prince Mpumelelo Dube.
Yes.
Ukiniambia Dube na Depu, yani kwenye timu yako, usije ukafanya kosa ambalo walilifanya wapinzani wao, ambalo liliwapelekea kufika sehemu wakajikuta kama vile wanaanza kustruggle kwenye eneo la striking, kwa maana ya kuondoa mastriker wote ambao walikuwa na namba nzuri tu na ambao ulikuwa unaona wanaweza wakaendelea kutoa kitu kwenye timu.
Yeah. Yeah.
Yalikuwa pengine mengi nyuma yao, pengine yangesababisha hayo mambo, lakini unaweza tukaachana nao.
Yeah.
Lakini ukija kwa Young Africans, ukimtazama Depu pamoja na Dube, nitakwambia mbakize tu Dube. Kama unataka kupunguza mchezaji mmoja, basi Depu unaweza ukamuondoa.
Yeah. Ukaachana naye.
Ni mmoja ya mchezaji ambaye ni mzuri, lakini mpira wa sasa hivi ndio ambao unakuwa kama vile unamsaliti Depu, kwamba mpira wa sasa hivi hauhitaji mchezaji wa aina yako, kwamba ambaye tutakuwa kwenye boksi tu muda wote unakuwa kama unasubiri mpira, kitu ambacho kinategemea sasa madhaifu makubwa sana ya wapinzani.
Yeah.
Yaani tunasema we ni mtu ambaye unategemea zaidi space uikute, yani uikute nafasi tayari ipo, lakini tunahitaji tupate mtu ambaye anaweza asiikute nafasi ipo, lakini anaweza akatutengenezea nafasi, si unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo runs za Dube zimekuwa zinawapa faida ya baadhi ya viungo ambao wanakuwa wanacheza katika eneo la ushambuliaji kuipa Young Africans magoli.
Yes. Yeah.
Lakini Depu akiwa uwanjani, pengine naweza nikakuuliza Depu alijiposition kwenye eneo gani ambalo unahisi yani kupitia Depu ni nini ambacho amekuwa akichangia kwenye magoli ya viungo wengine wa Young Africans?
Ndio.
Unaweza ukawa na maswali, unaweza ukawa na hoja ngumu za kunipa majibu. Kwa hiyo unapata jibu la moja kwa moja kwamba huyu ni mchezaji ambaye anacheza ile football ya zamani, si unanielewa?
Tunawaita old fashioned striker.
Yani ile football ya zamani, lakini huyu anacheza football ya sasa hivi. Licha ya kwamba ana changamoto zingine tu za kiufundi ambazo nilikuwa naziona kwa Dube kama vile first touch yake, body orientation yake au language yake inavyokuwa. Sometimes watu walikuwa wanasema Dube ana mambo mengi sana akiwa na mpira kwenye box. Of course anakuwa na mambo mengi sana kwa sababu ya hoja tu mbili ambazo niliwaambia.
Yeah.
Nikamwambia hivi, first touch pamoja na body positioning yake. Yaani jinsi unavyoweka mwili wako ndivyo ambavyo utakupa nafasi ya kupata first touch nzuri.
Ndio.
Ila kuna muda unaweza ukauweka mwili wako katika namna ambayo haitokusaidia kuwa na first touch nzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili uwe na mguso wa kwanza ambao ni mzuri, lazima mwili wako umejiposition katika namna ambayo itakuruhusu wewe kuweza kufanya hivyo.
Ndio.
That's why mnamuona mnasema Dube ana mambo mengi kwa sababu kuna namna ambavyo anajiposition, anakuwa amelipa goli kisogo wewe.
Kisogo.
Kwa mpaka aje areceive mpira atani, kuna watu wawili walishafika washamzuia Dube.
Washafika. Yeah.
That's why ndo nasema Dube ana mambo mengi sana. Kwa hiyo ni some issues ambazo unaziona zinaweza zikawa zikarekebishika tu kwamba kwa mchezaji bwana unaweza ukawa unafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwa kumpa tu principles ambazo zinaweza zikamsaidia aweze kufunga magoli ambayo watu wanayahitaji.
Yeah.
Lakini kwa Depu inawezekana ikakuchukua muda kwa sababu kama anacheza hivyo kwenye kikosi cha Young Africans na hivyo ndivyo ambavyo pengine amekuwa akicheza kwenye timu.
Yeah, na mastriker hivyo tumewahi kuwashuhudia kina Didier Drogba, akina Alan Shearer, akina Ruud van Nistelrooy.
Sasa hao wamecheza nyakati za zamani always.
Sasa kwa sasa wapo ambao saizi pia japo mfumo umeanza kuwabadilisha. Unamzungumzia Erling Braut Haaland, Pep Guardiola alifika pale akambadilisha kabisa. Haaland unamuona anashuka chini, anahusika kwenye link up play.
Ehe, ndo nilikuwa nakuja huko. Kwa hiyo changamoto yake ni kwamba amekuwa akicheza hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo pengine kama atakuja kocha mwingine wa Young Africans au atabaki tu huyu huyu Abdelhamid Mwalimu wakamwamini, manake ni kwamba ana kazi ya kupatikana mtu ambaye anaweza akamtrain huyu mchezaji kumrudisha katika aina ya uchezaji wa mpira wa kisasa hivi ambayo mastrika wengi wanafanyaje?
Ndio. Wanacheza.
Wanacheza. Sio kwamba yuko programmed, yani kwamba hiyo program yake ndivyo ilivyo. Hauwezi ukaifanyia update, hauwezi ukaifanyia updation au hauwezi ukaifanyia nini. No, ni kitu ambacho kinaweza kikabadilika muda wowote uwanjani kama atapatikana mtu ambaye anaweza kumbadilisha.
Na Florence nadhani hiyo ni nyepesi zaidi, maana ataambiwa bwana mtazame Dube anavyocheza, natamani ucheze kama Dube.
Moja Huwa tunasema hivi, moja jukumu lingine la kocha huwa ni kumfanya mchezaji ajione wa tofauti vile ambavyo alikuwa expect yeye kuwa.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio, ndio.
Riccardo Calafiori anatoka Bologna nadhani, anakuja Arsenal.
Alitoka kule kama center back.
Yeah.
Amefika Arsenal, Arteta akamwambia wewe sio kwamba unaweza ukacheza tu kama center back, lakini pia unaweza ukacheza kama full back. Sio, unaelewa?
Pembeni, yes. Yeah.
Lewis Skelly nakupa mfano wake tu mzuri. Lewis Skelly alikuwa anacheza kama full back, si ndio? Ametoka kuchezeshwa kama full back, anachezeshwa kama kiungo wa kati.
Kiungo.
Si unaelewa? Na anazima fresh.
Yeah.
Japokuwa Arteta anakuambia ilikuwa ni riski sana, lakini kamtengenezea picha mchezaji ya kujiona mtu mwingine wa tofauti na vile ambavyo yeye siku zote alikuwa anajidhani, si unanielewa?
Anajiona.
Kwa hiyo ni moja ya jukumu la kocha. Yaani hichi sio kitu ambacho mchezaji anaweza akakiona kwake. Ndio inawezekana akawa anakiona, lakini akawa na hofu ya kukitenda kwa sababu kile ambacho anaenda kukifanya uwanjani kinakuwa kinaendana na maelekezo ambayo mwalimu anakuwa amefanyaje, amempatia.
Amempatia.
Yaani hawezi kupangwa kwenye lineup kama center back afu akaingia uwanjani akasema anaenda kujipangia acheze kama kiungo wa kati, itakuwa ni surprising.
Ndio.
Kwa hiyo kocha ndiye ambaye ana jukumu kubwa la kumbadilisha mchezaji kutoka katika namna ambavyo yeye anajidhani na kumpeleka katika namna nyingine ambavyo anaweza kaja kujiona. Kwa hata kwa Depu inawezekana kweli ikawa changamoto yake ni kuwa amekulia katika namna hiyo, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukamtengeneza mchezaji, kumtoa sasa katika aina hiyo ya uchezaji ambayo yuko nayo na kumleta katika aina nyingine ya uchezaji ambayo unaamini sio tu Yanga, kwamba anaweza akaenda hata timu nyingine akaweza akacheza vizuri, then akarudi akasema congrats for someone ambaye alinibadilisha mimi kutoka katika aina fulani ya uchezaji amenileta katika aina hii.
Ndio. Ndio. Florence, nadhani humo ni swali langu la pili pia umekwisha lijibu hapo kuelezea kwamba ni kitu gani ambacho kinamfelisha Depu ndani ya klabu ya Yanga. Alianza vizuri, lakini ukisema hata aina ya magoli aliyokuwa anayafunga karibia yote ameyafunga ndani ya box, na yapo baadhi ambayo ameyafunga kwa aerial balls, kwa maana mipira ya juu, kwa maana ya kupiga vichwa. Ni Yanga endapo sasa watafikia hiki tunachokijadili hapa kulingana na maoni ambayo wanayatoa mashabiki wao, wanachama wao, kwamba kati ya Depu na Dube bora tubaki na Dube kwanza, huyu Depu atupishe kidogo. Endapo sasa Yanga watafikia huko kwamba wakaamua kubaki na Dube, wakaamua kumtoa Depu, wakaachana naye, Yanga watahitaji kupata mshambuliaji wa aina gani ambaye watakuwa na kupatia ladha tofauti kwenye eneo la ushambuliaji, kwamba tayari tuna huyu Dube, tumletee striker wa aina gani ambao watakuja kuleta ladha tofauti kwenye eneo la ushambuliaji, lakini watatupatia kitu ambacho tunakihitaji kiwanjani.
Striker ambaye anapaswa kuletwa kama itatokea hivyo ni striker ambaye anamzidi Dube.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Yani hataki kuja kama striker kama Depu, anatakiwa aje striker ambaye anamzidi Dube kile ambacho yaani anafanya kama kile anachokifanya Dube uwanjani, kwa maana anaishi katika aina ya uchezaji wa mchezaji wa mwisho, mshambuliaji wa mwisho, lakini yeye anakuwa bora zaidi, yani yeye yuko bora zaidi kumzidi Dube.
Ndio, ndio. Ndio. Dube kwa maana ya quality yake iwe kubwa.
Manake unaleta mchezaji ambaye anakuja kuwa challenge kwa huyu ambaye yupo naye kwenye kikosi kwa sasa hivi, kwa sababu ukimwangalia Depu hajampa challenge yoyote Dube, si ndio?
Ndio, ndio. Yeah, anaanzia nje.
Hajampa challenge yoyote, kidogo alimpa mwanzoni, lakini kwa sasa hivi ni kama vile haipo tena challenge. Lakini pia unaleta mchezaji ambaye anakuja kuisaidia timu kulingana na mahitaji ya mpira wa kisasa ambavyo inahitajika, kwa maana ata link up play vizuri.
Yanahitaji, yes.
Yani in short hapo huwa tunazungumzia runs za mchezaji tu, yani both horizontally, vertically, kwa maana ya diagonal runs, drop in runs, sijui runs sijui behind the defenders, runs tu kuna nini ile tunasema blind side areas.
Ndio.
Hizo zote unazihitaji kutoka kwa huyo striker, lakini unamhitaji pia aweze kufanya pressing wakati ambao timu inakuwa inaanza kushambuliwa, kwa maana ndio unamhitaji kuwa katika eneo la juu kuweza kufanya pressing.
Ndio.
Unahitaji positioning yake vizuri, scanning yake vizuri, timing yake kwenye mpira. That's all about it. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukimtazama Dube unasema anahitaji zaidi ya Dube, alafu ndo unaenda sokoni unamtafuta huyo striker, then unamleta kwenye kikosi cha Young Africans.
Mchezaji. Kuna majina ambayo niliyataja ambayo natamani pia tumalize, wewe pia unipe maoni yako, japo nilisema nachagua hawa wawili kwenye safu ya ushambuliaji. Tayari tumejiridhisha kwamba kwa asilimia kubwa Depu anaweza asisalie ndani ya Yanga, na ukichagiza kuwa aliyemleta ni kocha ambaye ameondoka, kwa maana ya Pedro Gonçalves ndio aliyemuhitaji akamleta ndani ya Yanga, yeye pamoja na Buba Jammeh. Tayari huyo kocha saizi ndani ya klabu hayupo. Saizi hata kwenye lineup za Yanga ukitazama jina la Buba ulioni sana likitokea. Depu ndio huyo anaingia dakika ya 70, dakika ya 80. Hiyo pia inakuwa ni red flag kwamba wewe kwenye mipango kazi ya mwalimu, licha kwamba huyu mwalimu aliyopo saizi bado hujamuonyesha kitu kingine, hujamconvince aweze kukuanzisha kwenye first lineup. Tukitaja yale majina nikiyarejea, kuna Damaro, kuna Frank Assinki, kuna Buba Jammeh, kuna huyu Depu tuliyemzungumzia, lakini pia kuna nani huyu Shadrack Isaka Boka.
Hayo majina ya wachezaji watano, ni yupi ambao unaona pengine akikatwa atakuwa ameonewa?
Shadrack Isaka Boka.
Boka, Buba Jammeh, Depu na nani huyu Damaro. Japo Damaro mzawa, ila nimemweka tu huko maana anatajwa pia.
Young Africans hilo neno tushazungumza, wanahitaji kupata kiungo mwingine mkabaji ambaye ni class, yani yupo kwenye class kuu. Yani ni bora, yani ni top top.
Kwa hiyo hapo jina la Damaro tuna sweep kwamba huyu ana mzawa.
Anaweza akabaki, sisi mzawa tu.
Yes, lakini awe quality.
Hamna kinacho affect team, si ndio?
Ndio.
Anaweza akabaki tu kwenye kuna Mohamed Hussein.
Shadrack Isaka Boka, yes or no?
Of course ni moja ya mchezaji mzuri. Boka unaweza ukaendelea kumwamini, lakini huwezi ukampa contract ya miaka miwili sio mitatu.
Kumbuka pia ni mtu ambaye anapata injury sana.
Ndio maana nakwambia unaweza kumpa contract hata ya mwaka mmoja tu. Mchezaji ambaye bado unaweza ukaendelea kumwamini, substitute yake ikawa ni Mohamed Hussein, au Mohamed Hussein substitute yake ikawa ni Shadrack Isaka Boka.
Frank Assinki.
Bado Young Africans wanamhitaji Assinki for this season. Dickson Job atarejea sawa, Ibrahim Ahmad Bacca bado anaendelea sawa, lakini unahitajika kupata wachezaji wawili ambao unaweza ukawatoa wale wawili pale ukamweka wawili wengine na timu ikacheza vizuri.
Kwa mfano mimi pale TRA kuna mchezaji pia japo wa kigeni anaitwa Andy Bikoko. Bonge moja center half. Yaani unamtoa Assinki unamweka Andy Bikoko. Kazi anaoifanya Andy Bikoko tunasema ni wale mabeki wa kufanya kazi chafu. Ndio kazi anaoifanya Ibrahim Bacca.
Andy Bikoko anacheza Dodoma.
Andy Bikoko sio TRA United.
Dodoma bwana.
Dodoma Jiji ya okay, mistaken.
Dodoma.
Huyo hapo huyo. Kwa mfano unawekewa hapa una Andy Bikoko, una Frank Assinki ndani ya Yanga unako kakitengo kako hapo usaidie pale.
Si unaenda na Andy Bikoko? Si unaenda na Andy Bikoko?
Sasa kumbe Assinki panga pia.
Yeah, yani afu Frank Assinki sio Mtanzania, si ndio?
Yeah, huyo wa kigeni huyo.
Kama anapatikana mchezaji mwingine ambaye ni replacement sahihi, unabadilisha tu, naleta unamweka hapo. Yaani hilo ni maamuzi ya timu. Unajua mimi nimekuambia moja eneo ambalo naamini Young Africans linahitaji kuwagharimu, inaweza likawagharimu fedha nyingi, eneo la kiungo wakati.
Ndio. Eneo la kiungo hapo.
Yaani kuna maeneo ambayo ukiyatazama bado yanawezekana, yani hata msimu ujao wakacheza hata game fulani bado wakawa na wachezaji and no doubt.
Ndio.
Labda tu unahitaji kufanya ile squad depth, yani kupata wachezaji ambao watakaotanua kikosi kwamba fulani na fulani leo nawapumzisha hata mechi mbili au mechi moja, then unamuingiza fulani, wanaingia wanacheza vizuri.
Kwa upande wa kikosi. Kwa Buba Jammeh nadhani huko pia wewe utaungana na mimi kwamba huyu bado hajaprove kuwashawishi wananchi kusalia kikosini kuliko yeye.
Unaweza ukasema nembo ya Yanga ni kubwa kumzidi huyu.
Kwa Depu hapo tulishamaliza kwamba kwa aina yake ya uchezaji ndio.
Unajua kuna baadhi ya players ambao ukiwapeleka timu zingine, mfano kama Buba unaweza ukampeleka labda TRA United, ukampeleka maybe timu sijui Dodoma Jiji, sijui hata Dodoma, hata Azam hapana.
Azam anacheza.
Yaani timu ambazo hazina pressure kubwa sana.
Pamba Jiji.
Ni moja ya plani yao ya kwanza kwenye msimu ni kubaki ligi kuu.
Ndio.
Sio, yani hizo ndio timu ambazo pengine unaweza kampeleka Buba na akacheza yani akiwa free. Young Africans ni timu ambayo nishaye kukwambia hapa kwamba yani ukisajiliwa kwenye hizi timu kubwa bwana, watu wanaamini wewe unajua kucheza mpira, hasa ukiwa unatoka hata mataifa ya nje ya nchi. Yaani wanaamini tofauti zao ambao pengine watu matarajio yanaweza sio makubwa sana.
Ndio.
Ila kwa wewe ambaye unatoka nje ya nchi, kuna media zinajua kupamba kweli kweli, yani zinaandika kila ambacho unakijua. Kwa hiyo ukifika hapa wewe ni superstar.
Ukifika wanahitaji deliverance.
Wanaita yes.
Bwana, mimi ni Alois Sagara, nilikuwa na Florence Renatus. Tumeweza kuangazia safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga. Yanatajwa majina mawili, Depu pamoja na Prince Dube, kwamba yupi anapaswa kuondoka na mwache mwingine. Depu inavyoonekana kwa dalili jinsi ambavyo zinaonyesha anaweza akaondoka ndani ya klabu ya Yanga, maana hivi sasa ukitazama nafasi yake ni kama vile imekuwa finyu zaidi kikosini hapo. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji kama kina Shadrack Isaka Boka, Buba Jammeh wanatajwa hao, akina Frank Assinki, Damaro pia ni jina ambalo linatajwa kwamba bwana hawa msimu ujao tusiwe nao kama tunahitaji kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani, lakini pia michuano ya kimataifa, aidha ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho, kokote wananchi watakakodondokea, basi waende na wachezaji ambao watawapatia kile kitu ambacho wanakihitaji kwa maana ya kitu bora zaidi. Vipi, ona maoni gani? Tuandikie hapo kwenye comment pia tuweze kufahamu, ukiwa kama mdau wa soka, ukiwa kama shabiki au mwanachama wa klabu ya Yanga. Nyuma ya kamera ni Mr. Alpha. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.